Sekretè jeneral Orlando.
Sasa hivi tunaona hali ilivyobadilika.
E nou remèsye w o non
Sasa Freemason tumekuja na tumekufikia.
gran ke chapo sa ke w sèvi avèk pou w kapab fè franmasonri sa li ye.
Karibu sasa katika holi letu la Posta Dar es Salaam tuweze kufanikisha malengo yako. Sasa tunahitaji wanachama ambao watakuwa na moyo na uvumilivu wa kuweza kujiunga na chama cha Freemason.
Ke konpòteman w, ke egzanp ki sipoze èt e ki kontinye èt tout sa w fè, lè w ba yon konsèy, lè w konpòte w, paske w se yon frè egzanplè.
Tunahitaji watu kama 1,000 ambao watakuwa na uhitaji wa kushikamana nasi ili tuweze kulipeleka taifa letu katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda ambavyo wanasema wakati si uchumi wa viwanda.
Nan silans ou, jèn frè ka gade e y aprann.
Nchi yetu katika East Africa ipo nafasi ya 4 na East Africa zipo nchi kama 4 hizo hizo.
Ou son bibliyotèk e nou fyè de ou. Di w mèsi, l ap kontni nan tanp lan la.
Kwa hiyo Tanzania kiuchumi ni nchi ya 4.
Men ke linivè la,
Sasa tunataka tuikuze kiuchumi, tukukuze ewe mwananchi uliopo katika nchi ya Tanzania.
nan manyè pa l, ke chapo w beni, ke ansan
Tufanye maisha yabadilike, uishi maisha yaliyo bora. Sasa tumefika.
ke anj, archanj, twòn, dominasyon, prensipoti resevwa w, beni w, kontinye beni w, jenerasyon apre jenerasyon apre jenerasyon apre.
Hata ukitazama hii video ni East Africa, yani ni Tanzania hapa hapa ndipo tulikuwa tukifanya maapisho ya Grandmaster ambao wanapandishwa vyeo na kupewa utaratibu wa kusimamia na kufanya maandalizi ya upokezi wa wanachama.
M kwafe w.
Kama utakuwa upo na uhitaji wa kushikamana nasi kuweza kubadili maisha yako, kupandisha uchumi wa nchi, kupandisha uchumi wako, tuweze kukufanya kuwa mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, mtu maarufu.
M kwafe w. Mwen kwafe w.
Vile vile uwe na kipato cha kutosha, uwe na kipato cha kukidhi katika familia yako, kuweza kusomesha familia yako, kuweza kusaidia familia yako. Wengi hawafahamu Freemason ina maana gani au inahitaji vitu gani. Freemason ni taasisi na si dini kama wengine wanavyosema kwamba ni dini ya kishetani, inaabudu shetani. Hapana. Na vile vile kujiunga na chama cha Freemason utahitajika uweze kuchukua fomu. Baada ya kuchukua fomu hiyo, itatakiwa uweze kuilipia hiyo fomu ambayo gharama yake kwa East Africa, yani Afrika Mashariki, ni shilingi 66,600, sawa. Na lazima ufanye malipo kwanza ya fomu, ndio taratibu nyingine ziendelee. Wengi hawafahamu, wanatambua aidha ni utapeli ambao unaendelea mtandaoni, lakini la hasha. Tunamhitaji mtu mwenye moyo, mtu asiye na fedha, hata aliye na fedha anaruhusiwa kuingia. Ukiwa masikini, uwe ni tajiri, yoyote tunampokea katika chama chetu. Uwe unafahamu kusoma, uwe hufahamu kusoma, uwe wa kike, uwe wa kiume, hatukuachi nyuma. Tuko sambamba na wewe na tutakuwa tayari kuweza kukukuza, kukupatia mafanikio makubwa, uweze kuwa mfanyabiashara, mkulima, mfugaji. Na vile vile wale waliokuwa wapo makazini wanahitaji kuwa na nyadhifa, kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kimasomo. Yote hayo tunayafanya. Karibuni sasa tuweze kubadili maisha yenu. Kama utakuwa na uhitaji, wasiliana na wakala mkuu wa East Africa ambaye anapatikana Dar es Salaam Posta. Kwa mawasiliano kwa kupitia WhatsApp namba 0694 93 56 91, au mpigie kwa kutumia simu namba 0628 11 61 22.
C'est fait.
Wasiliana nasi tubadili maisha yako. Wasiliana nasi tuweze kukufanya kuwa mtu mwenye heshima.
Vénérable Passelette, vous avez connu l'Orient.
Wasiliana nasi tukufanye kuwa mwanaume imara, mwanamke imara, usiyeweza kuteteleka katika uchumi.
Vous avez connu l'Orient pour avoir servi pendant longtemps. Et maintenant, comme vient de dire notre éminent commandeur Colo, vous n'avez pas
Njoo nasi tuweze kubadili maisha yako. Wengi wanafahamu Freemason huwa inatoa kafara ya binadamu.
cessé d'être vénérable parce que vous continuez toujours à travailler. Maintenant, nous faisons de vous un vénérable Passelette comme la loi le veut.
Rahasha, Freemason haina kafara, bali ina sadaka, na sadaka tulizo nazo ni sadaka za wanyama.
Donc, continuez donc à travailler comme cela a été depuis longtemps pour la respectabilité de Saint-Jean de nos Saint-Jean.
Wanyama hao wanaweza wakawa wa kufugwa au wa porini.
Passez donc maître.
Msifate hayo yanayosemwa mitaani kwamba Freemason Inatoa kafara za wanyama. Wala msiwasikilize watu wa mtandaoni wakisema Freemason ni waovu. Hao ni watu ambao wanazungumza hawajui lolote wala hawapo katika chama hiki, bali wakizungumza tu mitaani, mitandaoni, na mambo hayo wameyasikia kwa watu na hao watu nao wamesikia kwa wenzao. Kwa hiyo hakuna hata mmoja afahamu au anayefahamu maana ya Freemason. Wengi wanasikia tu kwamba Freemason inasaidia, Freemason ni taasisi au ni the organization of the brotherhoods. Freemason lengo lake ni kuitawala dunia kinguvu na kiuchumi. Kwa hiyo wengi wanajiuliza nini maana ya Freemason, yani nini faida ya Freemason hadi inasaidia watu, inawapatia fedha. Faida ya chama cha Freemason ni kuwa na wanachama wengi, maana lengo lake ni kuitawala dunia kinguvu na kiuchumi. Chukua maamuzi sahihi leo hii tuweze kubadili maisha yako. Tunahitaji wanachama wa kutosha. Kufikia mwezi April tutakwenda kufunga utaratibu.